Kijiri, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ametoa wito kwa mataifa ya Afrika kukumbatia rasilimali na utajiri wake mkubwa, hususan madini, ili kuendesha ukuaji wa viwanda na kubuni nafasi zaidi za ajira. Amesisitiza kuwa hatua hiyo itasaidia bara kupunguza utegemezi kwa mataifa yaliyoendelea, huku akihimiza umuhimu wa Afrika kuzungumza kwa sauti moja katika majukwaa ya kimataifa. Auma Evans anaarifu.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ametoa changamoto kwa Afrika kutumia rasilimali na utajiri wake mkubwa wa madini kuendesha ukuaji wa viwanda na kubuni nafasi za ajira ili kupunguza kutegemea sana mataifa yaliyostawi zaidi.
We have to pull up our socks, we have to wake up to the reality, and we have to negotiate tough and smart. Because the simple saying is that you get what you negotiate for. So if you under negotiate, then you know what you get. If you negotiate smart, then you'll get a better deal out of it.
Akizungumza katika hafla ya chakula cha jioni cha mawaziri kabla ya kongamano la pili la madini ya Kenya na maonyesho jijini Nairobi, Mudavadi alisisitiza haja ya Afrika kuwa na sauti moja katika meza kimataifa.
When we collaborate, we unlock exponential value far beyond what any single nation could achieve in isolation. The future of mining in Africa should be driven by cooperation, fueled by innovation, and grounded in responsible investment.
Chini ya kauli mbiu ushirikiano kwa ustawi, kuendeleza uchimbaji madini yenye thamani nchini, kongamano hilo linatoa jukwaa muhimu la kuunda mustakabali wa uchimbaji madini, uwekezaji na maendeleo ya rasilimali barani Afrika.
The focal point of the African Mineral Strategy Group is not to shun the developed society, no. It's not to cut off ties, no. It's not to stop trading, no. It's to change the model of transaction, of trade, from a unipodal system to a multipodal, to create a win-win situation where our trading partners will win and then we in Africa would also win.
Wito wa Mudavadi unawadia wakati ambapo vita vya Marekani na Israeli dhidi ya taifa la Iran vinaendelea kufyonza mataifa mengi barani Afrika kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa na gharama ghali ya uagizaji mafuta. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.